Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anna al-fadla biyadillahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Ndugu zangu, tunaendelea katika sehemu ya pili ya masomo yetu na kuweza kuelimishana juu ya dua mbalimbali ambazo anaweza akazitumia mtu kufungua riziki zake, lakini pia kupata utajiri katika yale ambayo anayakusudia katika upande wa kampuni yake au biashara zake. Sehemu ya kwanza tumezungumza dua mbalimbali na nyiradi mbalimbali na mambo ambayo ukiyafanya inshallah taala utafungukiwa sana katika upande wa riziki na utaondokana na umaskini. Na hivi sasa pia tunaingia katika sehemu ya pili. Njia nyingine ambayo unaweza kutumia ni kuswali salatul isha. Ukishamaliza kuswali salatul isha, salatul isha ni swala ambayo inafuata baada ya kuswali salatul maghribi. Kisha iswali salatul isha, utatoka nje, utasimama sehemu ambapo ni pawazi, yani sehemu ambayo unaweza ukaiona mbingu. Kisha ushafika ile sehemu, kama una kitu chochote umevaa kichwani basi utakivua, yani kwa maana kama una kofia basi ivue kofia kichwani mwako. Na kisha baada ya hapo mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mara 14. Wakati huo umeelekea kibla, utamswalia Mtume mara 14, kisha utasoma uradi huu mara 500. Ya musabbibal asbabu, ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab, mara 500. Ukishamaliza aliyakuwa umesimama, mswalie tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama mara 14. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aftia nia zako, Mwenyezi Mungu afungulie riziki, na kama una madeni unawadai watu waweze kukulipa madeni hayo, insha Allahu taala wepesi utauona na utalipwa madeni yote. Kuna uradi mwingine ambao unatakiwa usome asubuhi na jioni kufungua riziki, nao ni kama ufuatao. Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wala quwwata illa billahi. Tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamutu. Walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wakabbirhu takbira. Huu ni uradi ambao unasoma mara moja tu asubuhi na unasoma mara moja jioni. Njia nyingine ni kuswali raka mbili ya sunna kwa manuizo ya kufungua riziki zako, na kila baada katika kila rakaa, kila baada ya suratul Fatiha utasoma maneno haya mara 10 au utasoma hii aya mara 10. Utaswali raka mbili kama unavyoswali salatul fajri, lakini kila baada ya suratul Fatiha usome hii aya mara 10 katika hizo raka mbili. Utasema maneno gani? Ni aya ifuatayo utaisoma mara 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Basi utatia nia zako baada ya hiyo swala, lakini pia ni vizuri kabla hujaswali hizo raka mbili utie nia afu uswali katika mfumo uliokueleza. Basi insha Allah taala utaona mambo yako yatafunguka, mikwamo yako yote itaondoka insha Allah taala. Lakini ukishamaliza kusoma hiyo aya na ukishamaliza kuswali, basi ukae kitako mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ajil farajahum. Utamswalia Bwana Mtume mara 14. Kisha baada hapo utasema neno haya hali ya kuwa umesujudu: Rabbi ghfirli wa habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi ghfirli wa habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Jamani, hizi ni njia za kufungua mambo katika upande wa riziki. Riziki ambazo leo watu wanakufuru kwa sababu ya riziki tu.
Leo kuna watu pia wamebadilisha dini kwa sababu tu ya riziki, lakini walishindwa kujua njia hizi za kukaa chini na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu klipu hii jamani, mwenye kuitazama aisambaze kwa watu wengi, enda ikawa ni sehemu ya baadhi ya kuwaokoa watu kutokana na matatizo mbalimbali. Maana imekuwa ni mitihani, mtu basi akishaona kwamba riziki zimekuwa za tabu, mwingine mpaka anaingia katika kukufuru, mwingine mpaka anaingia katika mambo ambayo sio, mwingine anakuambia ninafanya hivi kwa sababu hivi, lakini kumbe ni kutokujua njia za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekosa utulivu katika majumba, hatutaki kuweka sehemu kwa ajili ya ibada, nyumba imejaa mavitu mengine ambayo hayana msingi wa aina yoyote. Tumesahau kwamba kuna sehemu natakiwa sisi tukae tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Naam. Jambo lingine ni hili utalifanya wakati watu wamelala usiku. Wakati watu wamelala, hii swala unatakiwa uiswali usiku wa manane. Fikiria watu wamelala, watu wamepumzika, wewe unaacha usingizi wako. Hicho ni kitu kubwa sana. Na ukiiswali hii swala ambayo nakueleza hivi sasa, basi utaona majibu yake kwa haraka sana. Uwe na mkwamo wote wa kiriziki, iwe kuna tatizo lolote la kibiashara ambalo limekwama, mambo yako ambayo ya kuweza kukuletea pesa, madeni na kadhalika, umekopesha watu, basi swali rakaa hizi mbili usiku wa manane. Rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka pale waladhdallin kama kawaida. Alafu baada ya pale ukishasoma Suratul Fatiha soma Ayatul Kursi. Rakaa ya kwanza hiyo. Rakaa ya pili baada ya Suratul Fatiha soma hii aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwar rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin al-azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Haya, utamaliza hiyo swala kama ilivyo kawaida ya kumalizia swala. Alafu kisha baada ya hapo utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie mambo yako, akufungulie riziki zako, akufungulie kila ambacho ni kizito, basi kiwe ni chepesi. Utafanyaje sasa baada ya kumaliza hiyo swala? Ukishamaliza hiyo swala, chukua mkononi Qur'ani, ishike Qur'ani. Shika Qur'ani mkononi mwako afu sema hivi: Allahumma inni as'aluka bikitabika almunzal wama fihi wa fihi ismuka al-akbar wa asma'uka al-husna wama yukhafu wa yurja an taj'alani min utaqaika minan nar. Sawa? Alafu baada ya kusema haya maneno, omba haja zako ulizokuwa nazo. Kisha ichukue Qur'ani iweke kichwani hali ya kuwa umeifunga. Alafu soma tawassuli hii: Allahumma bihaqi hadha alqur'ani wa bihaqi man arsaltahu bihi wa bihaqi kulli mu'minin madahtahu fihi wa bihaqqika alayhim fala ahada a'rafu bihaqqika minka. Kisha maliza hapo. Wakati Qur'ani umeishika na mkono mmoja iko kichwani, soma haya majina matukufu ya mawalii wa Mwenyezi Mungu, yani fanya tawasuli, muombe Mwenyezi Mungu kupitia baraka za hawa watu. Hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Sawa, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, ni watu ambao ukimswalia Bwana Mtume unatakiwa uwaswalie na hawa, uwatakie rehema na hawa watu watukufu Mawali hawa katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwanza utaanza na jina la Allah. Utasema bika ya Allah, bika ya Allah, bika ya Allah mara 10. Bika ya Allah, bika ya Allah, bika ya Allah mpaka umalize mara 10. Ukishamaliza unakuja bi Muhammadi, bi Muhammadi, bi Muhammadi, bi Muhammadi, bi Muhammadi, bi Muhammadi mara 10. Unakuja bi Aliyin, bi Aliyin, bi Aliyin. Unajua unaposema bi Muhammad maana yake nini? Nani? Maana yake unamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad. Ukisema bi Aliyin kwa baraka za Saidina Ali, haimaanishi kwamba unawaabudu hawa watu, la. Qur'ani inatufundisha kwamba tunapoomba dua zetu pia tunaweza tukapitia kwa watu wema, kwa baraka za Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Kwa hiyo ukishasema bika ya Allah, bika ya Allah mara 10, unakuja bi Muhammadi mara 10, bi Ali mara 10, utakuja bi Fatimata mara 10, bil Hasani mara 10, bil Husaini mara 10, bi Ali ibn al-Husaini mara 10, bi Muhammad ibn Ali mara 10, bi Jaafar ibn Muhammad mara 10, bi Musa ibn Jaafar mara 10, bi Ali ibn Musa mara 10, bi Muhammad ibn Ali mara 10, bi Ali ibn Muhammad mara 10, bil Hasan ibn Ali mara 10, bil Hujjati mara 10. Sasa haya ni majina ya watu watukufu ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia ndani ya kizazi cha Bwana Mtume. Ni mawalii hawa, ni mawasii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni masharifu hawa. Ni watu ambao wamebashiriwa moja kwa moja peponi, fadhila zao zimeelezwa ndani ya Qur'ani na kadhalika. Kwa hiyo hii ni wasila, unatumia njia hiyo. Mwisho kabisa ukishamaliza ile bil hujjati, omba sasa shida zako ulizokuwa nazo. Una watu unawadai hawataki kukulipa, una madeni unadaiwa, unaomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana madeni nifutiwe, nisamehewe madeni yote. Lakini una biashara zako, una mambo yako yamefungika, fanya hivyo. Alafu utanipigia simu, utaniambia shekhe, umeyazungumza mambo mazito na kweli haya mambo naona amenifaa. Naam. Mtu mwenye madeni yamemwelemea mazito sana, madeni ni makubwa kulingana na dhahabu ambayo uzito wake ni sawa na ardhi yote. Basi mtu huyo akisoma dua hii hapa nyingine inayoeleza, Mwenyezi Mungu atamwezesha, atalipa madeni yote. Asemeje huyu mtu kila siku? Aseme dua hii: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya farijal hammi wa munaffisal ghammi wa mudhhibal ahzan wa mujiba da'watil mudhtarrin ya rahmana ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma anta rahmani wa rahmanu kulli shay farhamni rahmatan tughnini biha an rahmatika man siwaka wa taqdi biha anni ad-dayn. Basi ukifanya hivyo utaona kwamba mambo yatakuwa ni mepesi inshallah taala. Naam, mmoja katika wajukuu wa Mtume aitwaye Sayyidina Muhammad al-Baqir, mmoja katika watu watukufu wa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aliwaambia wafuasi wake kwamba mnapokuwa mnaswali swala zenu za faradhi, ile sijida ya mwisho ni sehemu ya kuomba sana riziki na kufungukiwa, lakini tumieni uradi huu, usitumie maneno ya kawaida. Tumia uradi huu. Uradi huo ni upi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya khairal mas'ulin wa ya khairal mu'tin urzuqni warzuq iyali min fadlika fa innaka dhul fadlil azim. Maana yake kwamba ukishamaliza ile katika sijida ya mwisho ya swala, iwe ni ya dhuhuri, alasiri, magharibi au isha, wakati unamaliza ile subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, leta uradi huu: ya khairal mas'ulin wa ya khairal mu'tin urzuqni warzuq iyali min fadlika fa innaka dhul fadlil azim. Basi Mambo yako yatakuwa mepesi. Huu uradi huo unausoma kila baada, yani katika ile sijida ya mwisho wa kila swala ambayo ni swala ya faradhi. Mmoja katika watu alimwendea mmoja katika watu watukufu katika kizazi cha Bwana Mtume, Al-Imamu Jaafar As-Sadiq. Huyu bwana alikuwa anaitwa Abu Basir, ili ampatie dua ya kufungua riziki. Mambo yake yalikuwa magumu sana, mambo yake yalikuwa magumu sana, anatafuta wepesi wa kufungua riziki zake. Sasa imamu alimfundisha dua ifuatayo, ambayo alimwambia hii dua unatakiwa uisome katika sijida ya swala ya tahajjudi. Bwana anasema taingia aanze kuisoma dua hii, kamwe hajawahi kuwa muhitaji kwa mtu wa aina yoyote. Yani alipoanza kuitumia dua hii hajawahi tena kumwomba mtu pesa ya aina yoyote. Sharti lake uisome katika sijida ya swala ya tahajjud. Utaangalia sijida gani wewe mwenyewe utayoweza, ya raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu, utachagua. Mradi katika ile sijida mojawapo basi usome dua hii, au katika sijida zote. Dua yenyewe ni kama ifuatayo, maneno machache sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya khaira mad'uwin wa ya khaira mas'ulin wa ya awsa'a man a'ta wa ya khaira murtaja urzuqni wa awsi' alayya min rizqik wasabbib li rizqan min qibalik innaka ala kulli shay'in qadir. Dua nyingine ni ile aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa ajili ya kufungua riziki. Unasemaje? Dua hii ni fupi sana, wewe unaisoma soma sana hii dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya raziqal muqillin wa ya rahimal masakin wa ya waliyal mu'minin wa ya dhal quwwatil matin. Salli ala Muhammadin wa ahli baitihi warzuqni wa'afini wakfini ma ahammani. Basi utaona mambo yako yatakuwa ni mepesi. Kuna aya ambazo zilizopo katika surati Yasini kwa ajili ya kufungua riziki na kuepusha masala ya kupungukiwa katika masala ya kiriziki au kufakirika kwa maana ya kufilisika. Kuna aya 23 ya surati Yasin. Hebu isome hiyo mara 100 kila siku kwa ajili ya kuongeza riziki. Aya ya 23 ya surati Yasin. Fungua mashafu, angalia aya 23 ya surati Yasin ni ipi, basi wewe unaisoma kila siku mara 100 kwa ajili ya kufungua riziki. Aya nyingine ni aya 46 surati Yasin, kwa wingi sana katika upande wa riziki na ili uwe huru kutokana na kupungukiwa, isome sana hiyo aya ya 46 katika surati Yasin. Lakini pia aya ya 68 ya surati Yasin kwa ajili ya kuondosha ufukara na matatizo katika upande wa kiriziki. Sasa tunakuja katika njia nyingine katika visomo, ni Ayatul Kursi. Jamani, kila mmoja anaifahamu Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ndio ile aya tukufu miongoni mwa aya katika Qur'ani tukufu kuliko zote, aya ambayo imeteremka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaeleza ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Hiyo Ayatul Kursi ambayo tunaifahamu kuwa pia ni kinga, lakini pia ukitaka kufungua milango yako ya mafanikio isome hiyo Ayatul Kursi. Utafanyaje? Ni aya takatifu sana hiyo. Utasoma kulingana na idadi ya jina lako kwa ajili ya kufungua mlango wa mafanikio. Idadi ya jina lako. Namna gani utahesabu idadi ya jina lako? Tutaangalia katika sehemu ya tatu ya maelezo haya inshallah taala, ambapo tunaendelea na mada hii hii katika upande wa kufungua upande wa riziki na kuleta utajiri katika mali na pesa, kupata utajiri wa mali na pesa kupitia kwenye njia za nyuradi pamoja na dua mbalimbali. Inshallah nitaelekeza hizo idadi ambazo unatakiwa uzisome. Naomba yule ambaye ameweza kupata klipu hii aisambaze kwa watu zaidi ya 1000 waweze kufaidika na yale ambayo yaliyopo, lakini usisahau subscribe channel hii uweze kujifunza mengi katika upande wa visomo vya dua mbalimbali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.